Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wapendwa taifa la Mungu, kama ilivyo salamu hiyo inayodhihirisha neema tuipatayo kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu, ni kwamba tunaadhimisha sherehe ya Utatu Mtakatifu, nafsi tatu, Mungu mmoja katika umungu usiogawanyika. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sherehe hii. Ndugu zangu, kwa sherehe hii tumuombe Mwenyezi Mungu. Tumegawanyika. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuweze kurudi, sio tu kuwa wamoja, kurudi kuwa wamoja. Tumegawanyika kama raia wa nchi, kama taifa, vyama vya kitume, familia zetu, wanandoa, wafanyakazi. In all walks of life we are in separation. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuwe wamoja. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuongee lugha moja. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuishi pamoja. Pia tuwaombee watoto wetu ambao leo wanapokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu au komunyo ya kwanza. Basi kama Kristo mwenyewe alivyosema, yeye aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami ndani yake. Watoto hawa wadumu ndani ya pendo la Mwenyezi Mungu, na Mungu aendelee kuwa nao daima katika maisha yao kwa neema na baraka ya sakramenti ya Ekaristi. Ndugu zangu, pamoja na nia nyingine zote tulizo nazo na hizi ambazo mmeleta mbele ya altare, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu Baba, kwa kumpeleka ulimwenguni neno wa ukweli na Roho wa utakatifuzo, uliwafumbulia wanadamu fumbo lako la ajabu. Utujalie ili katika kuungama imani ya kweli tutambue utukufu wa Utatu Mtakatifu wa milele na tuabudu umoja wake katika enzi ya fahari yake, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Katika kitabu cha Mithali. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia, wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia. Alipothibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikiifurahia daima mbele zake, nikiifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Neno la Bwana.
Wewe Mungu Bwana, wewe tu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie?
Fanya mdogo punde kuliko Mungu. Umevika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Kondoo na ng'ombe wote pia, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitiacho njia za baharini.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na tufurahi katika dhiki pia, tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitahayarishi. Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Neno la Bwana.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu ambaye yupo, aliyekuwapo na atakayekuja.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote alionayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Neno la Bwana.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayo yasikia atawapasha habari yake. Huyo Roho Mtakatifu ambaye Bwana wetu Yesu Kristo ametuahidia, tumesikia katika maandiko, hatatunga hadithi zake, hatoleta ujumbe mpya, bali atatwaa katika yale ambayo Kristo ametuahidia. Ndugu zangu, leo tunasherehekea Utatu Mtakatifu, lakini somo la Injili ni kama vile linaturudisha Dominika iliyopita tuliposherehekea Pentecost, ujio wa Roho Mtakatifu. Na ni kweli somo hili linaturudisha kwenye Pentecost. Kwa nini Injili hii inaturudisha kwenye Pentecost? Kwa sababu pasipo Roho Mtakatifu hakuna umoja. Roho Mtakatifu ndiye anayeuhuisha na kuunganisha vitu vyote. Kwa hivyo unapoongelea umoja wowote wa watu, lazima Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Lazima Roho Mtakatifu adhihirike. Na hivyo hata katika Injili hii anatajwa Mungu Baba, anatajwa Roho Mtakatifu na yeye mwenyewe Kristo. Manake Kristo anaongea juu ya Roho Mtakatifu, lakini anasema na yote alionayo Baba ni yangu. Hizo nafsi tatu zinatajwa hapa ikidhihirisha Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Lakini umoja huo unadhihirishwa katika hii perfect harmony. Utatu Mtakatifu ni upendo wa Mwenyezi Mungu wa daraja au wa hali ya juu sana. The Trinity is God's love par excellence. Upendo wa Mwenyezi Mungu uliotukuka wa hali ya juu ambao unajidhihirisha katika harmony of its relationship. Ni uhusiano wa hizi nafsi, sio tu usiogawanyika, lakini usio na misuguano.
Usio na mikwaruzano, usio na mafarakano, usio na wivu, usio na hila, usiomtaka mmoja amshushe mwingine. Na kama ingekuwa hivyo, then we could not speak of one God. Kama the Holy Trinity ingekuwa katika mafarakano, kwamba Kristo anasema atakapokuja huyo Roho, Kristo kabla hajaondoka Roho Mtakatifu amekuja, kwamba Kristo anasema atawafundisha katika yale niliyowaambia, na Roho Mtakatifu akaja kuongea vya kwake vingine, then we could not speak of one God. Tutakuwa tunaongea miungu zaidi ya mmoja. Lakini haya aliyosema Kristo na yamedhihirika kati ya wanafunzi wa Kristo waliompokea Roho Mtakatifu, kwamba wamesema kila mmoja katika lugha yake, lakini wakaelewana, wakawa kitu kimoja. Ndugu zangu, Utatu Mtakatifu ni ishara ya upendo wa Mwenyezi Mungu wa hali ya juu, kwa sababu Kristo anavyotualika tushiriki katika maisha yake kwa njia ya Ekaristi Takatifu, komunyo ambayo vijana wetu watapokea leo kwa mara ya kwanza, kwamba tunavyozidi kuwa wengi ndani ya Kristo na Kristo anavyozidi kuwa ndani yetu katika wingi zaidi, ndivyo maisha yanakuwa ya furaha na ya amani na ya mafanikio zaidi, kwa sababu kuna Roho Mtakatifu. Lakini kwetu binadamu, kadiri tunavyokuwa wengi zaidi, kadiri tunavyoongezeka, ndivyo tunavyozidi katika mafarakano, kugombania na kuuana kwa ajili ya ardhi, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya mali, kwa ajili ya cheo. Wakati pengine tungepaswa kutamani kuwa na wasomi zaidi, professionals katika nyanja mbalimbali. Wengine wale walio wachache wangetamani wengine wasifikie huko, ili wao wapate umaarufu zaidi, wapate mafanikio zaidi, wapate kutukuzwa zaidi. Ndio maana narudia kusema sherehe ya Utatu Mtakatifu ni sherehe ambayo tunapaswa kumwomba Mwenyezi Mungu iwe dhahiri katika maisha yetu. Wakati maandiko matakatifu, Zaburi ya 113, tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa upendo. Lakini wanadamu sasa hivi tunaelekea kufurahia zaidi kuwa wachache na hatimaye kuwa peke yako. Na ndivyo inadhihirisha katika maisha ya sakramenti ya ndoa, ambapo watu wengine wanatafuta sababu za kuachana badala ya kuhangaika na sababu za kurudiana kama wanandoa ama kuishi pamoja zaidi. Watu wanatafuta sababu ya kuachana na kanisa badala ya kutafuta sababu za kuwaunganisha zaidi na kanisa katika maisha yao. Na hivi kuna changamoto kwamba mwingine anapopata majaribu ya imani halioni kanisa. Kuna kesi nyingi tu za ndoa, umeandikisha watu wameandikisha ndoa kanisani, umefanya mafundisho ya ndoa kanisani, umefunga ndoa kanisani, unaenda kwa mkuu wa mkoa, unaenda kwa mkuu wa wilaya, unaenda mahakamani kutafuta separation. Lakini ulifunga ndoa hapa na uliweka sahihi hapa katika kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ulilokiri imani kwake. Tumegawanyika, tumefarakana.
Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu tujaliwe kuwa wamoja. Tunaweza tukawa tofauti, lakini tofauti yetu iwe na nguvu ya Roho Mtakatifu kutufanya tuwe wamoja. Vyama vya siasa, viongozi, watendaji katika kanisa na katika taifa letu. Kuna vitu vingi, sio ishara tena, ila kuna vitu vingi vinavyotukia kati yetu vinavyoonyesha kwamba we are not one. Hata katika huduma hizi tu za kawaida, unaenda, naweza kwenda kwa huyu, ofisi ni moja, lakini ukaenda kwa mtendaji mmoja, kama ni documents whatever, atakwambia bado kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Unaenda unaleta hiki na hiki na hiki na hiki, unamkuta mwingine anakwambia hivi mbona havihitajiki? We are not one. Hivyo hivyo kati ya wanandoa, katika maisha ya imani, kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume, kila mmoja anaibuka na mafundisho yake yanayovuruga wengine. Lakini in this perfect harmony of the Holy Trinity, Kristo mwenyewe anasema hatoongea yaliyo yake, bali atatwaa katika yale ambayo na mimi pia nimeyapata kwa Baba. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Yesu wa Ekaristi atuunganishe katika umungu wake pamoja na Baba na Roho Mtakatifu. Tuombee taifa letu lijaliwe kuwa na umoja hasa halisi, sio wa kufikirika, bali Roho Mtakatifu atuunganishe katika tofauti zetu. Tuliombee kanisa letu lililo moja takatifu na Katoliki na la mitume, lidumu katika umoja. Tuwaombee watoto wetu, vijana wetu sasa watakaopata sakramenti ya Ekaristi takatifu, wadumu katika umoja na Kristo wa Ekaristi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tusimame sasa na tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize maombi yetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Mungu Baba yetu, ulimtuma mwanao ulimwenguni kututangazia habari njema. Tunakuomba umuimarishe Papa wetu Leo wa 14 aweze kulisimamia vyema kanisa lako. Ee Bwana.
Tunamwombea askofu wetu Yuda Thadei Ruwaichi, umjalie afya ya roho na mwili katika utumishi wake, ili aweze kuliongoza vema jimbo letu. Ee Bwana.
Bwana wetu Yesu Kristo, kuhani mkuu wa milele, umewaaminisha mapadre wako kuadhimisha sakramenti, uwaongoze waweze kutimiza wajibu wao katika kazi yako kwa furaha inayotokana na mapendo ya kweli. Ee Bwana.
Tunawaombea walimu, wazazi na wote waliotusaidia mpaka tukafika hatua ya kupokea Ekaristi Takatifu. Wape nguvu na mwanga katika utumishi wao. Ee Bwana.
Tunajiombea sisi wenyewe imani, ibada na upendo kwa Kristo ili tuweze kuwa mfano mzuri kwa watoto wenzetu, kuwa wasikivu na tudumu katika imani yetu. Ee Bwana.
Bwana Yesu, tunakuomba uwarudishe kwako wale wote waliopoteza imani kwako. Uwakusanye na kuwarudisha katika kanisa lako. Ee Bwana.
Tunawaombea watawala wa nchi yetu wadumu katika umoja, upendo na haki, ili waweze kuongoza vyema nchi yetu. Ee Bwana.
Tunawaombea wagonjwa uvumilivu katika mateso yao na uwajalie wanaowahudumia wawajali na kuwafariji kwa upendo. Ee Bwana.
Uwapokee kwako mbinguni ndugu zetu marehemu. Ee Bwana.
Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sherehe ya Utatu Mtakatifu. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa vijana wetu kupokea Ekaristi Takatifu. Sasa na nyie simameni basi, mgeukie kwa wazazi huko na nyie muonyeshe furaha yenu. Simameni. Haya, geukeni. Haya, ketini. Tunawashukuru na kuwapongeza walimu makatekista, msimame. Mwalimu Fortunatus, Mwalimu Sister Alfonsina, Sister Mwalimu Emi, Sister Bonite, Mwalimu Julius na mwalimu wa nyimbo Makarius. Leo amevaa tai. Tunawashukuru wazazi, tuwapongeze na wazazi. Kuna wengine wamehudhuria vipindi vyote vya watoto ila darasani walikuwa hawaingii. Kuna wengine wamehudhuria kwa kupokezana, kwa sababu wanawaleta watoto, kati watoto wako kwenye kipindi, wao wanabaki nje wanachezea simu mpaka wamalize. Lakini hiyo ni kwa sasa hivi ni kitu cha lazima kwa ajili ya ulinzi na usalama wa watoto. Kwa hiyo tunawashukuru sana wazazi. Na watoto hawa kimsingi wanahitimisha mafundisho yao kwenye sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo Dominika ijayo. Na ndio siku ambayo hasa wangepata hii sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Lakini kwa sababu tukitoka hapa tunahitaji kukaa pamoja, kugonga glasi kidogo, ndio maana tunafanya Dominika ya Utatu Mtakatifu. Kwa maana hiyo msichoke kuwaleta tena. Tunatambua mnatoka wengi katika parokia tofauti na St. Joseph basically. Lakini tutafurahi kama hao watoto tutakuwa nao katika Dominika ijayo kwa ajili ya maandamano ya Ekaristi. Huku mjini wazazi wengi hawana watoto huku. Kwa hiyo msipowaleta hawa inabidi wazee kina mzee Bia nyuma ndio warushe maua. Kwa hiyo tunaomba mtuletee hawa watoto Jumapili ijayo. Na basi baada ya hapa tukitoka tutapiga picha ya kumbukumbu pale mlango mkubwa, alafu tutaelekea ukumbini. Kama hili tangazo la ukumbini hulielewi, basi ukitoka hapa rudi nyumbani. Tunawatakieni nyote sherehe njema ya Utatu Mtakatifu na sherehe njema ya Komunyo ya Kwanza. Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Sasa niwaombe wazazi wenye watoto, najua mmeandaa sherehe nyumbani pia. Kwa hiyo kama tukitoka hapa moja kwa moja mkawaruhusu watoto twende pale ukumbini, basi mtaweza kuwa huru kuondoka na watoto wakati wowote. Asanteni.
Yake Kristo. Kama vile
Nenda kule mbele fanyaje?
Asante studio, asante studio. Baba paroko atamchukua mkuu wa mkoa kwa ajili ya kwenda na mwenyekiti wa parokia kwenda meza kuu pale. Naam mama.
Daima leo, daima wewe, daima mimi. Ulijua wazi kwamba mimi sikuwa nastahili, kwa sababu mimi mdhaifu mwili na roho, ukaruhusu nikawa nikiwe juhudi zangu.
Wazazi tuchangamke na watoto jamani. Anayetaka kuserebuka karibu katikati ya uwanja. Wazazi wanaotaka kucheza, simameni jamani, tushangilie watoto wetu. Tusimame kushangilia watoto wetu. Wazazi tusimame kwa furaha, tushangilie matendo makuu ya Mungu haya.
Mimi nakurudishia utukufu ni wako milele.
Asante studio, asante studio. Tukiwa tumebaki tumesimama, nimemkaribisha baba paroko kwa ajili ya kufungua hafla yetu hii fupi sana. Baba paroko, karibu sana.
Asante sana. Basi na sisi tuna vitengo vya sala. Kuna mmoja ambaye amekabidhiwa shughuli hii kuiombea kwa namna ya pekee mwanzo mpaka mwisho, naye ni Father Dr. Joseph Matumaini. Kwa hivyo atatufungulia na yeye atakayehitimisha.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa unyenyekevu mkubwa napokea hilo agizo la baba paroko wangu la kuendelea katika masuala ya sala.
Baba, tusimame tusali kwanza.
Tusimame.
Labda kama una shida ya miguu au umechoka sana, basi baki umeketi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi siku ya leo. Tunakushukuru kwa zawadi ya sherehe hii ya Utatu Mtakatifu, sherehe ya upendo na pia sherehe kwa ajili ya watoto wetu waliopokea komunyo ya kwanza kwa mara ya kwanza. Tunakuomba wabariki, bariki wazazi, bariki walezi, bariki walimu waliowafundisha, wale wote ambao wanahusika katika malezi yao. Tunakuomba ili waweze kuendelea kukushuhudia katika maisha yao, hasa katika kuwa na hali ya upendo kwa ajili ya wengine. Tunakuomba tubariki sisi, bariki na mapaji tutakayoyatumia, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tuketi. Kamati ya maandalizi ya vinywaji, tafadhali hakikisheni kila mzazi.
Of Christ my King, through eternal ages let his praises ring. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Standing on the promises, standing on the promises, standing on the promises That cannot fail. When the highest storms of doubt and fear assail, by the living word of God I shall prevail, standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I am standing on the promises of God. Standing on the promises of Christ the Lord. When I eternally the love strong God, overcome me daily with the Spirit's word. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing on the promises. I am standing on the promises of God. Standing on the promises I cannot fail. Listening every moment to the Spirit's call. Resting in my Savior as my only Lord. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I am standing on the promises of God. Standing on the promises of Christ, my King. Through eternal ages, let His praises ring. Glory in the highest, I will shout and sing. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, promises, standing on the promises. I am standing on the promises of God. Standing on the promises, standing on the promises, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I am standing on the promises of God.
Asante sana watoto kwa wimbo mzuri sana. Makofi kwa watoto tafadhali wazazi. Jamani, wazazi wamechoka kuliko watoto. Sijui ni kwa sababu ya safari ya kuwaleta kwenye mafundisho au sijui ni ile shughuli zile za
Iani Deogratias Wambura. Abigaili Julius. Joani Pasco Fumbuka. Joani Pasco Fumbuka. Mikaela Deogratias Godfrey Machabe. Tres Tegela ya Mungu Kayandabila.
Tafadhali Mnaopiga picha kwa njia ya simu, samahani kidogo. Wazazi mnaopiga picha, wazazi wenzenu wanalalamika wanataka kuona.
Kwani huyo mzee anafanya kazi gani tena?
Oya, Makariusi.
Tunaomba mje kwenye viti vyenu, tuache wapiga picha makamera maana walioandaliwa.
Makariusi. Wanakosa picha zuia watoto.
Jesse Geoffrey Kilanga.
Sasa anafanya kazi gani pale?
Mirabere Elisha Swai. Purity Godwin Nyaisa. Brian Damasi Nubaro. Rafaeli Fabiani Bikolo.
Yako nzuri sana. Ya. Sasa settings zimekaa vizuri maana relax hapa kumbe mambo yameenda. Ah, mwanga unakuja
Bryden Claudi Prosper. Nathani George Mnasizu. Roderick Gerard Yona Nzoa. Abi Justini Augustini.
Wewe sogea hapa, toka.
Eirin Emmanuel Urasa. Ariana George Karumuna. Mervini Bernard Mponeja. Christelle Aloisi Anthony Mrema. Brianna Martini Kaye. Brianna Martini Kaye. Ele Richard Kurwa. Glory John Masawe. Deogratias Baraka Luoga. Erasto Dominiki Kache. Adelphis Magnus Ngole. Jackson Samueli Kaiwanga. Melinda Melisius Kayombo. Maria Teofili Lucas.
Christian Jonas Joseph. Kevin Frederick Safari. Karisma Mela Valerian. Abigaili Elias Dambali. Aleni Zikom Nchimbi. Aleni Zikom Nchimbi. Gian David Kileo. Nario Michael Mjata. Brightness Albert Chalamila. Adeodatus Magnus Ngole. Mama Bright, karibu.
Basi lazima kutambua watu fulani katika nafasi zao, si ndio? Mnanitambua mimi kama paroko, lakini tunafurahi kwamba katika watoto waliofuata mafundisho tumekuwa na mtoto wa mkuu wa mkoa Chalamila, huyu Brightness. Kwa hiyo hapa niko na wazazi wake. Kwa hiyo hongera sana. Kwa hiyo ni furaha kwetu kuwa nawe na wote tunawaombea. Asante sana.
Asante. Adeodatus Magnus Ngole. Clarence Safari Emmanuel. Godwin Adam Rutegwa. Godwin Adam Rutegwa. Alisa Adam Miranda. Mariam Octaviani Kayombo.
Hata naweza malizia hii kwa vibaya.
Mes Lugome Peter.
Yaani hawana hata inasikika
Hansel Robert Msomi. Salfonsia.
Wote tayari kashapokea wote. Hapa anayemsubiria ni huyu ambaye ndio katibu. Hapa kapokea. Hadi picha nayo. Naomba angalia huku toto.
Paroko kabla hujaondoka, kuna mtoto alikuwa anafuata mafundisho akimsindikiza ndugu yake. Sister amesema naye apate rozari. Namuomba mtoto Sister Alfonsina. Namuomba kijana alikuwa anafuata mafundisho hapa.
Jamaa yule katunyima hela. Kamila yeye, mchungaji yeye, mtumishi yeye.
Alikuwa anamleta ndugu yake huyo. Asante.
Asante sana kwa tendo hilo la kugawa vyeti kwa vijana wetu waliopata komunyo ya kwanza. Tunaomba
Safi kama ulivyo, ukanipimia. Hata hivyo dhambi ziliponisonga, ukafungua Bwana mlango, nikatoka salama. Nimejua ya kwamba wewe ni Mungu kila wakati, na wazi kwamba wewe ni Mungu kila wakati.
haya, asanteni watoto, asanteni sana, asanteni sana. Ndio watoto.
Nimeambiwa kwamba sauti yangu kidogo ni kama ya chura, kwa hiyo tumpe mtoto atakuwa anawasoma. Ukisomwa, nani amenicheka huko? Ukisomwa basi unakuja kupokea zawadi, anasoma huyu, zawadi anatoa huyu. Okay, karibu.
Zawadi ya kwanza inaenda kwa Mwalimu Makandas.
Emma.
Picha za muhimu nimeshatoa.
Zawadi ya tatu inaenda kwa Katekista Julius. Zawadi ya nne inaenda kwa Katekista Fortunatus. Zawadi ya tano inaenda kwa Sister Bonita. Zawadi ya sita inaenda kwa Sister Afortuna. Zawadi ya saba inaenda Semastis Msonge Moses Okochogo.
Basi huyo ndo Okochogo Shemasi.
Kwa kweli hilo jina usipokaa vizuri unajing'ata ulimi. Asante sana.
Zawadi ya nane inaenda Padri Joseph Mtumaini. Zawadi ya tisa inaenda Padri Dennis
Zawadi. Nina hapo ni zawadi eh? Afu mimi hapa mimi. Hapa ndo nikikapa zawadi ndo nikupa zawadi moja. Na wewe ndo nikupa zawadi moja. Ndo mnapeleka kwa wapi? Mnapeleka kwa rafiki zenu, sawa eh? Sasa nyinyi geukieni kwenye kamera. Ndio msiangalie sasa. Sogea, afu fumba macho. Afu fumba macho eh? Fumba macho eh? Fumba macho eh? Ni zawadi mmoja elekee kushoto, sio wamegawana. Mtoto anamtaka mama. Haya jamani, makofi. Zawadi ya upendo hiyo. Nachangamsha tu sherehe. Alafu imenoga unajua hata sijapanga, nimejikuta tu. Sasa kwa yote yanayoendelea sasa hivi, mzazi uendelee kwa uhuru. Ukitaka kuona unataka kuondoka na mtoto pia upo huru, sawa eh? Mliopo mnaendelea kuwepo, tuna chakula, tuna vinywaji vya kutosha. Kwa hiyo asije mtu akasema akaona kama amebanwa au akaona kama amefukuzwa. Yaani muendelee kwa uhuru. Hata ukitaka kumchukua mtoto wako kuondoka, mnachukua mnaenda. Ukitaka kubaki hapa, kwa wale watakaolala hapa, muandike majina ili vikaandaliwe vyumba.
Makofi kwa baba paroko. Basi baada ya hiyo tunaomba
Yesu Kristo, Kristo mahujaji wa matumaini, Jubilei ya 2025 Mheshimiwa Baba Paroko Dennis Wigira, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila, Mwenyekiti wa Kamati Tendaji ya Parokia Father Joseph Matumaini, ndugu Shemas, Waheshimiwa makatekista, waheshimiwa masista wakiongozwa na Sister Alfonsina, kwa namna ya pekee kabisa, kwa niaba ya wazazi wenzangu tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya mpaka watoto wetu wanaweza kupata sakramenti ile ya pili kwa mtiririko ule wa sakramenti zile saba, kwa maana kwamba wanaanza na ile ya ubatizo, inakuja ya Utatu Mtakatifu. Kwa pamoja tunasema tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hatuna cha pekee zaidi, wageni waalikwa tunawaalika kwenye sherehe hii, tunaenda kuhitimisha jambo hili, lakini hatujaishia hapa kwa sababu bado kuna sakramenti nyingine ambao watoto wetu wanahitaji kuendelea kuzipata. Kwa hiyo tunategemea zaidi msaada wenu pia, mshikamano wenu, umoja wenu, ili tuweze kuwalea watoto hawa katika malezi mema. Kristo.
DJ mtoe, asante sana. DJ mziki, mzazi aweze kusimulia. Nenda kwa kuringa baba, mtoto amepata komunyo ya kwanza. Unacheza kidogo, cheza kidogo, sio unaenda tu.
Yazo uyazenzela elo mntana uyazenzela, bathi uyazenzela, bathi yena uyazenzela. Bathi chomi kwatshwara mo asimote, kwatshwara mo asimote, kwatshwara mo asimote, kwatshwara mo ke mote, ke mote, ke mote, ke mote. Asabe kanjena bathi ke mote, ke mote, ke mote.
DJ, kipindi champagne zinafunguliwa, malastaman kama mimi ukae mbali, maana yake hicho kifunguko kikitoka hapo unaweza ukashangaa medula oblongata inabadilika. Karibu.
Tayari. Ya kwanza. Tayari zote. Haya. Kwa meza kuu hapo, share nao, then tutapita kwa wazazi kwa ajili ya kuwapatia sherehe. Tuanze na meza kuu. Mwingine aje kwa meza ya Baba Matumaini.
Kwa ajili ya kuomba ulinzi wa Mungu kwa watoto wetu. Cheers. Kwa ajili ya kumwomba Mungu ulinzi kwa familia zetu. Cheers. Kwa ajili ya kumwomba Mungu mapaji ya Roho Mtakatifu kwenye masomo ya watoto wetu. Cheers.
Asante sana mama. Cheers ya pili.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Cheers. Kuzidi kuomba baraka za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya
Tamu, wakati mzuri, wakati wa kufaa kwa ajili ya watoto. Watoto keki tukate tusikate? Basi kwa neno lenu na iletwa hapa hiyo keki. Aliyeandaliwa kwa ajili ya keki tafadhali. Watoto waliosimama meza kuu watatuwakilisha hapa kwa ajili ya kukata keki wakiongozwa na mama mwenyekiti. Watoto ikifika hivi. Haya.
Ndio. Watoto wawili mliokaa high table, simameni kwa heshima kabisa, mjongee hapo mbele kwenye meza ya keki.
Watoto wawili. Nathan ndo jina lako sio? Tunaomba utusomee na uambie wote keki yetu imeandikwa nini leo.
Eucharist 2025, uzima wa milele.
Makofi kwake. Hawa watoto waliozoea Kiingereza hata milele wanasema milele. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba anayehusika awaongoze watoto kukata keki wakiwa wameshika wote watatu. Keki inakatwa 1, 2, 3. Makofi tafadhali. Basi kwa niaba yetu na kwa niaba ya wenzao hawa wawili watalishana keki, then wengine tutaikuta kule, iko vizuri kabisa, imeandaliwa kwa ajili yetu. Nitaanza na wewe wa Mirere, uanze kumlisha keki, alafu baadaye makofi tafadhali. Basi na wewe wa Forever umlishe sasa wa Mirere. Makofi kwao. Asanteni sana, rudini mkaketi.
Makatekista watatusaidia utaratibu wa watoto. Makatekista watatusaidia utaratibu wa watoto.
Jumuiko hili ni la familia ya Mponeja, familia Mponeja. Mr. Mponeja yuko pamoja na vijana hapa na kijana wao. Jamani, sio kama ni upendeleo, yeyote ambaye ana tukio kama hili tunamkaribisha. Baba paroko anataka kufurahi na ninyi. Ndio maana akasema tule pamoja na tunywe pamoja. Tunaendelea. Wadogo watu wanamsindikiza kaka yao wakiongozwa na paroko wao. Moja, mbili. Hivyo hivyo. Safi kabisa. Safi kabisa. Asante. Basi utaratibu wa kulishana basi uendelee. Mimi naweza nikaribu protokali, lakini uendelee kadiri mlivyopanga.
Kipindi hicho DJ baadaye uandae kabisa ngoma ya watoto. Watoto wanataka waje hapa wacheze pamoja na baba paroko wao. Leo katika sherehe yao muhimu sana.